Uniuzie mtoto wako wa pili akizaliwa, then I offer you a TX Prado.
Uko na nini? Uko na mimba ya mtoto?
Tena umepaka kuniuzia mtoto wangu mwingine? Surely.
Siwezi.
I need my baby back. I need my baby back.
Please, please.
Alikufa na umeandika hii message, nani umeandikia?
Huyu hata huyu mtu hata simjui. Huyu hata simjui.
Mbona unanifanyia hivi?
Huyu mtu hata simjui.
God.
Tiffany is already a liquidated object.
Object. Please forget.
Please forget about her. Ambia, yani unatusi mtoto wako badala ya
Baada ya
baada ya kunipitishia haya Magumu yote.
magumu yote.
Akamwambia kindly let me be.
Acha nimuulize. Sasa alikuwa amesema hajamwambia mtu.
Love, love, you showed me this time. I cannot take it for granted. Love, love, you show me, cannot deny.
Eastern TV, bringing you the best from the streets.
Iko sawa, si nimefungua.
Mtoto wako utapata mtoto wako. Sasa na ukipata mtoto sasa itabidi umemjulisha baba mtoto.
Hata pia yeye anajua tuko in that process.
Na anasema aje?
Amenyamaza tu hivyo.
Hivyo kwa call log, eh? Jaribu kwa okay, usione kama ni vibaya, ni vile sahii ile kazi, ile kibarua tuko nacho, ile kesi inanifuatafuata sahii, so ndo
Dakika moja tu, atuchukue simu yako.
Sawa.
Tufanye hivi. Ile ujanja yenye tunafanyanga. Uliona hiyo app yenu ya Malaysia ni strong sana.
Ya, hiyo iko sawa.
So fanya hivi, angalia kama kuna messages zenye amedelete delete.
Nataka
Najua anaweza kuwa anajua anakuja kuonana na DCI.
ya
Kabisa.
hii lazima acha nione kama kuna ile amedelete. Hiyo nikuja hivi nimejamu vizuri. Acha turudishe text ndani ya WhatsApp.
Ni for safety tu, mama, eh? Hakuna ubaya yote, hakuna kitu mbaya.
Sawa.
Hapa kwa text acha nini sana. Kuna ile amedelete. Hizo tu za kawaida then WhatsApp. Ngoja, naona kuna kitu nimerealize kwa nini kwa call log, eh? Kuna namba ameongea naye sana. Nitamuuliza tu. And then there is this number. Wait. Ngoja. Hapa kuna namba ya MCA.
MCA niko nayo. Unaweza confirm.
Yeah.
Ule MCA alirudishianga simu yake?
Alirudishwa simu. Unajua mtu akiwa na maloya hakuna hata uchunguzi anafanyiwa tena, si ndio? Ni na ndio niko nacho.
Niko na message ama ni call?
Hapana, ni call na ameongea 10 minutes. Na unajua ameongea juzi. Ameongea juzi, akapigiwa leo, akapigiwa jana. Huyu anaongea naye sana na ni MCA. Na nimekuambia aje?
Waliongea date?
Yaani mama sisi mtrust.
Date 23 waliongea.
Naona.
24, 25, 26 wanaongea daily.
Daily.
Mama Tiffany?
Yes.
Swali.
Hii namba, eh? Hii namba, si ndio? Hii namba ukiona kwa simu yangu niko najo, Sama ako najo. Ni ya MCA.
Alikuwa amenipigia to meet.
Mnaongea nini naye sana? Juu nimeona mmeongea naye 23rd, yani almost daily.
23rd, 24th, 26. Karibu kila siku hii wiki yote na last week mmekuwa mkiongea.
Unajua ni wiki moja mfululizo ukiongea. Ni nini mnaongea? Mnaongea na MCA? Si kwa ubaya, nauliza tu.
Kwa heshima tu umeulizwa.
Ni kwa heshima tu.
Si ananipigia tu hivyo.
Mbona sijauliza namba zingine? Kuna tu namba nimeona hapa hii ya MCA kwanza. Nini mnaongea naye sasa?
Si ni nini? Ni MCA wa ward yetu.
Okay.
So I guess
Exactly.
Unapigiana na simu.
Mnapigania na simu.
ni ananipigia.
Nakwambia nini?
Tunaongea tu kama vile tunaongea na nyinyi.
Hizo ndio vitu zinafanya mtu hawezi kutrust, hakuna huwezi trustiwa na itakuwa mbaya by the way.
Okay.
Si venye
Unaweza kuwa unashindwa ni nini, mbona nimekuuliza. Unajua MCA amekuwa ndani. Unajua MCA nimekuwa nikifuatana naye sana. Do you know that?
Wa?
Unajua ni nani ananifight kwa hii kesi yangu? Unajua ni MCA na mshuku ni yeye.
Okay. The truth is amenipigia tupatane, lakini mimi sijapata time ya kwenda kwa ofisi yake.
But like anataka kupea usaidizi fulani ama
Si aliniambia mambo yenye anataka tuongee ni private, so hatuwezi ongea kwa simu. Nikuje tuonane nini one on one.
na anajua hii mambo ya mtoto, anajua. So tayari juu nimeona ameongea naye leo. So tayari umemwambia umeendea mambo ya DNA.
Hapana. Ananiuliza kama nitakuja kwa ofisi.
Let me ask you something.
Sasa hii ni mambo gani sasa?
Tulikuwa na wewe juzi. Tukaongea na wewe. Nilikwambia what did I advise you?
Nisikubali mtu yeyote kuninini.
But ni kumaanisha mmekuwa mkiongea na MCA.
Hebu nifungulie simu tena mimi. Hebu nifungulie niweke. Sasa nilikwambia aje?
Ananipigia tu ananiuliza utakuja kwa ofisi.
Utakuja wapi? Kufanya nini kwa ofisi yake? Did you tell me that kuna mtu anakuita kwa ofisi yake?
Sijui anataka nini. The last time nilikuambia alitaka tuonane.
Alitaka, but you never told me that mmekuwa mkiongea naye this frequent. Hata ni that's why you cannot be trusted. No one can be trusted.
Sasa na nikisema hivyo, yeah.
Every time we want to help you, you find yourself in these situations. That's why unaona tunakutananga places kama hizi za kufichana.
Sasa acha tu nikuulize, unasaidika aje? Sasa nitakusaidia aje sasa? Ile mwingine nilimsaidia hivi.
So ningeenda kwa ofisi ama?
Mabijita. Sasa unajua mtu una deal naye ni nani? Unajua MCA kwanza vizuri. Mpaka kwa ndani sasa.
Hapana.
Sasa unashinda.
Anajua hakuna kitu yenye ajui.
And then sasa kuna hii namba ameshinda akiongea pia na hii namba.
Anajua history.
Hii namba nime yeah.
Save number.
Sasa hii namba haijaseviwa lakini hapo.
Anasema nini kwa message? Hey my dear.
Hey my dear, najua unanichukia sana.
Hey my dear, najua unanichukia sana lakini nashukuru Mwenyezi Mungu kwa yote.
Nashukuru Mwenyezi Mungu kwa yote ni anamwandikia. Niko na good news.
Niko na good news.
Ni huyu.
Akamwambia Alimtumia voice note akadelete.
Kadelete and nakuambia mtoto wetu alipatikana. Naona ni huyu
Huyu ndio alimwambia.
and then huyu amereply.
Nakwambia mtoto wetu alipatikana. Kwa hivyo ni mtu ambaye wanajuana.
Alipatikana.
Tiffany is already
Liquidated object. Please forget about her.
Tiffany is already a liquidated object.
Object. Please forget.
Please forget about her. Ambia, yani unatusi mtoto wako
Baada ya kulipa magumu yote.
baada ya kunipitishia haya magumu yote. Akamwambia kindly let me be.
Acha nimuulize. Sasa alikuwa amesema hajamwambia mtu. Sasa unaona hii mambo yako ya mtoto unatangaza.
Unaambiwa hivi unakutana
Na unajua mtoto wako alikuwa ameibiwa, alikuwa ameibiwa. Huh? And then the same MCA mnaongea naye. And then kuna this number. Huyu namba unamwambia who is this your dear? Nani huyo?
Huyu ni baba mtoto wangu.
And then hi my dear hiyo. Si ndio ulimtumia message then hii voice note ukamtumia then ikadeletiwa. And then akwambia mtoto wetu alipatikana. Tiffany is already a liquidated object. Please forget about her. And then wewe ukamjibu, yani unatusi mtoto wako baada ya kunipitishia haya magumu yote. Kindly let me be. Okay. Umesema ni mzee wako.
Si niye baba mtoto.
Na hii message ulielewa? Hii mlija. Okay, mlija naye.
Okay, what were you discussing about? Okay.
Tulikuwa tunaongea about mtoto.
Mlikuwa mnadiscuss naye mtoto.
Nikamwambia alipatikana.
Na hapa umemwambia amemtusi mtoto. Yaani unatusi mtoto wako baada ya kunipitishia haya magumu yote.
Sasa unajua sasa ingine
Okay, kwanza
ni gumu kuelewa, so hata sikushughulika. Nilidhania tu ni kumtusi anamtusi.
ama ni mimi mwenyewe si. Okay, ulielewa kwanza? Yeah. Tiffany is already a liquidated object. Please forget about her. Hapo umeelewa?
Unaona sasa niliona amesema object, so si object ni kitu ama?
Sikutusi.
Ama anafanyaga kazi gani bwanako?
Bwanako ni anafanya nini?
Ni biashara tu ya hapa kule.
Biashara tu. Okay. Kuna watu wengi tumeweka ndani juu ya biashara tu. Sasa hii kuna biashara mingi. Hata hii kuuza watoto ilikuwa biashara. Mtu anasema ni biashara. Bwanako anafanya kazi gani?
Saa alikuwa ananiambia ni jack of all trades. Sasa ingine ya mwisho alikuwa sijui ilikuwa forex what?
Forex.
Yeah.
What is the meaning of the word?
Unajua kazi ya okay. Hatuwezi taja kazi ya mtu lakini kuna hii kulingana na vile nimeelewa.
Anafanya forex.
Hiyo tu ni kwa.
Hebu
Hebu fungua hii simu yake na nini sana. Fungua.
liquidated object.
Wacha tu tukuelezee kitu. Unajua liquidated object ni nini? Hmm? Ama ni mimi ndo sielewi. Unajua saa zingine watu wanaona kama, unajua mnaonanga kama askari hapa. Si mnasemanga, na wanasemanga D minus. Eh? Lakini hii liquidated object, please forget about her. Umeelewa? Unajua amekwambia aje hapa? Sam. Ni mimi unaelewa, unajua hii liquidated object ni kumaanisha nini?
Liquidated.
According to me vile naona, yani kama ile asset imeuzwa. Unaona liquidated object ni kitu imebadilishwa ikuwe pesa.
What?
According to my knowledge, ile najua. Huh? And then forget about her. Inaonekana hakuelewa. Sam, can you confirm?
Hebu rudia hivyo umesema.
Liquidated object. Unajua amekwambia aje?
Liquidated object. Hebu tufanye.
Huh?
Oh. Liquidated. Turned into cash quickly, usually by selling.
Kubadilishwa kuwa pesa haraka kwa njia ya kuuza.
So,
Unajua bwanako amecommunicate aje?
Hebu soma hiyo statement tena.
Fungua.
We.
Nataka tukuelimishe kidogo. Tiffany is already a liquidated object.
A liquidated object.
Please forget about her.
Forget about her.
So tayari ameshakuwa pesa.
Tiffany amekuwa pesa, sahau na yeye.
Kabisa.
Naona vile namwambia pana kuna stock wetu mtoto wetu alipatikana.
Na wewe ulimwambia anakutusi.
Eh.
Naye akamwambia, si huyu amesema ati vile aliona object akamwambia yani unatusi mtoto wako baada ya kulipitishia haya magumu yote. Ulisema bwanako aliondoka the moment mtoto alipotea.
We.
Sasa ama bwana wenyu uliwafanyia nini?
Wah.
Liquidated object.
Na wewe pia? Okay, hapa iko obvious. Bwanako aliuza. Si umeelewa hii message?
Na wewe unaendelea kuongea nayo
Na yeye anaendelea kuongea naye. Tena unaongea na MCA. Bwanako anajuana na MCA?
Of course they were friends.
Hapo hujui?
Hiyo nilijua.
Sasa kwani sawa.
Liquidated object.
Kwani uliwapata kenge la majambazi kabisa juu nimeona hii ni kitu iko
We, the last time ulionana na mzee wako ilikuwa lini?
Kuonana na yeye face to face.
Face to face.
Kido 3 years ago.
3 years ago.
na mkadiscuss nini vile mliona naye?
Na amerudi akakutext juzi. Wewe umemwambia mtoto
Namba tunaongea na simu lakini sio ku.
kuona.
Na ni nini mna discuss? Mna discuss kuhusu mtoto ama mlisahau hiyo story?
Do you love your husband?
Ningependa turudiane. Ndio maana tuna contact.
Na hamjafikiria vile Tiffany alipotea, hamjafikiria kama muitane tena mutafute mtoto mwingine? Ama ni wewe ulipotea?
Unajua hiyo ilikuwa ngumu sababu unajua maisha yake ilibadilika.
Nataka uongee ukweli eh?
Unajua sasa immediately after that maisha yake ilibadilika, akasema mi si wa klasi yake, so ameenda klasi ingine akabuy mpaka gari so
Eh? Na haukuwa shuku kama bwanako ni aliuza. Najua sasa hatujasema ni aliuza, lakini kulingana na hii statement kwa hapa.
Na hiyo message ya.
Eh?
Kulinga.
Unajua hapa ni bwanako amesema Tiffany amebadilishwa kwa pesa. So sawa na yeye. Sasa nikuulize, nipe assurance hata ukimwendea Tiffany mlete nyumbani, eh? Uko sure aje bwanako hawezi mkujia tena amrudishe mahali alikuwa ameuza ama auze kwingine? Na hii mnasema tu bwanako anafanya biashara na hujai tembelea kwa ofisi yake ama kwa mahali anafanyia biashara.
Hujaijua ni
Let me tell you.
Sasa alikuwa ananiambia he's jack of all trades, so Mimi bora nikule. So
Na umesema anafanyanga forex.
Mama Tiffany
I think this guy ametumia terms zenye wewe mwenyewe huwezi understand ndio usielewe.
amekuchanganya. Alisoma kushinda, yani anajua mahali Kiingereza yako inafika. Yeah?
Hiyo anajua.
And then nikwambie kitu, Mama Tiffany. Unajua kuna venye sikuamini.
Kwa nini?
Afadhali nikwambie ukweli. Sam, acha tu nimwambie ukweli.
Kwa nini?
Mliongea na MCA. And then now that ndio bwanako, inaonekana ni obvious ako involved kwa hii kesi ya mtoto kupotea.
Eh, anataka niende kwa ofisi. Eh.
Tiffany amepotea. Eh? Tiffany amepatikana na ni mtoto wake. What if bwanako ameinvolve kuuza watoto wa watu wengine? Hebu nataka ukikuja station uone ile list ya missing children, eh? Kwanza hizo miaka hata kwa 2010 huko kuna wenye hawajapatikana, 2016 hivyo hadi sasa kuna watoto bado wanapotea.
Na si sasa sababu wewe ni ofisa. Si unisaidie tu kumshika.
Sasa mnasaidika aje? Na okay. Okay, wacha nitumie the word enemy, eh? Na kusaidia kwa mtu mwenye alipa mtoto wako. And then that's your enemy. Si ndio? And then mnaongea na yeye.
Sasa unajua sasa anaongea lugha yenye sielewi.
Unajua nini Same? Kuna kitu sijui kama tulimuelezea huyu. Eh? Ulijua kwanza mtoto alikuwa kwa nani? Ni nani alimpa mtoto? Alijua ukweli? Eh? Hata kuuliza maswali.
Hata kuuliza.
Ah, sijui.
Uliuliza nani alipatikana na mtoto wako?
And MC is calling you ati muenda kwa ofisi yake mkaongee. Mnaongea nini?
Tuongee.
Ni nini mlikuwa mnaongea? Did you know the agenda?
Ah, sikujua hata sikumuuliza.
Na kwa nini wewe hukunipigia simu ama kupigia?
Na huwezi kumquestion, ulimuuliza? Mbona hakunipigia? Mbona haja? Okay, haizi sahi.
And then ulikuwa umekataa na simu yako. Huko unataka kupatiana simu. What does that mean?
Ah, sina kitu naficha. Sina hakuna kitu naficha actually for you.
But already inaonekana kuna kitu ulikuwa unaficha.
This phone, eh?
Unajua nyinyi ndio mnafanya ofisa anajipata kwa vitu mingi because you are mixing yourselves in. Okay. Mzee wako.
Na
Okay, ofisa hebu kwanza chukua namba ya mzee wake.
nataka hata nichukue namba. Hebu fungua hii. Simu inajifunga after 30 seconds. Mama Tiffany, lakini kama sasa unajua kama hata wewe uko involved kwa kuuza mtoto wako, ungetuambia mapema.
Hapana, I was not involved.
Hawa watu wanajua ile nini tumetumia sana. Hmm? Nilikuwa hata namuelezea.
Hiyo simu niko very sure ikifanyiwa uchunguzi mingi inaweza patikana vitu mingi sana.
Hii simu
Hata hufai kumrudishia, iende tu.
inaweza kuwa inanisaidia kwa hii kesi yangu. Juu na okay, unaona vile mzee anakuita, acha nichukue namba hiyo hii. Bwana. Unaona vile mzee anakuita, eh? Eh? Na naamini ni yeye ananipiga hii vita vibaya sana. Hmm?
Unajua sasa ananipigia ananiambia utakuja lini kwa ofisi?
Tuandike apology letter tu post kwa mtandao tukisema that tulimharibia jina. Imagine someone saying that.
So mi sijapata nafasi ya kwenda kumwona.
But ukipata hiyo nafasi utaenda, si ndio?
Ungepata hiyo chance ungeenda.
Ni chance umekosa.
Sitaki kuenda.
Nimechukua hii namba. Nafaa hii namba ya bwanako. Najua tu vile nitadeal naye juu. Mimi siwezi deal na kesi yenye sijui na nyinyi ndio mnatumiwa. Sasa kesho yake nishtukie.
Up to date hata sahi sijui. Hata sahi sijui huyo mwanaume mahali anaishi.
Eh? Ndio maana unaona nini Sam? Hmm? Nimesema unaona hata kama huyu hakuna siku nitampigia simu unless tunaongea, hata tutapatana naye mahali, hata kwa station.
Yeah.
Juu anasema nimeingia kwa ofisi yake akafunga mlango. Sasa hii kama nikupatana ni mahali kuna kamera na tuweke mambo wazi.
Yes.
Hii mambo ya kuitana private mimi sifanyi hata hivyo, najuanga. Hiyo ni mtego mbaya sana. Ni mtego mbaya. Eh?
So ni nani mwingine mmemeet na juu hii simu ikienda ichunguzwe itakuwa
Hakuna mtu mwingine.
Afadhali uniambie mapema kuliko unajua ukifanya kazi yako pia ikuwe ngumu, hata yako itakuwa ngumu.
Hapana. Hapana, hakuna mtu mwingine nimemeet na yeye.
Na let me tell you, tunaweza kuwa tumekusaidia upate mtoto.
Ni wa hao tu.
Lakini hata yeye ni suspect. Tunakuchunguza tu bado. Na tukipata uko involved, let me tell you.
Mi sikuwa involved.
Unajua ni miaka ngapi? Eh?
Ni miaka mingi imepita.
Unajua bwana huyo Joyce hata naye unajua bwana yake sasa ile miaka anapewa sasa ni miaka ngapi? Wewe unacheza. Ile mambo tumefanya huku.
kwanza enda uchunguze hiyo namba, hiyo simu.
Unaona hii simu? Sasa anataka tu, eh? Kwa heshima utaniruhusu hii simu niende nacho.
Ni sawa.
Na hakuna hautatoa anything hata sim card. Utanisaidia tu kutoa hiyo password. And then kama unataka kusaidika. Eh? Na let me promise you one thing. Nikipata Hata kama ulidelete 5 years ago, hata kama huko unatumia simu, bora ulikuwa unatumia WhatsApp.
Mpe password alafu uende tu nyumbani.
Inarudi. Toa hizo password zote and then uende nyumbani.
Ni sawa.
Nikikuhitaji na najua ile njia nitakupata tu.
Ni sawa.
Nitajua. Nitatumana.
Ni sawa.
Aya, tutaongea.
Tutaongea.
In case of anything tutakuta, si tunajua kwako.
Mnajua kwangu.
So ofisa atakuja. Simu yako itafa, maybe utamrudishia in the next like
Simu iko safe. Hii simu naomba siku ya leo imeenda, naomba siku 2 ingine.
2 days eh?
2 days.
Itarudishwa. Na uko na namba ingine, uko na simu ingine? Unakuanga na hiyo? Sasa tupe nafasi basi. Ofisa, niko na swali. Hii simu ifanye uchunguzi. Unaweza kuta huyu atatoka kwa hiyo shida. Sasa mimi niko na stress. 400,000 itatoka wapi? 450,000 yako itatoka wapi? Umepata ngapi kwanza?
No, naona sasa hivi huyo MCA, eh? Najua naamini yeye ananifight. Unaona yani ameona huyu tumemsaidia. Anaongea na huyu. Huyu aenda, unajua hiyo ni kupress charges. Eh? Utashtukia ati amefanya hivi na hivi.
Huu tena imesemekana ulimrape.
Ndio maana hata kupata hata kwa barabara
Wazi wazi, wacha ikuwe wazi hivi.
afadhali kuwe wazi hivi. So ile makosa nilifanya na Joyce ni moja.
Na nikuulize sasa,
Eh? Ile kumtembeza hadi kwa barabara.
kutembea naye ati ni marafiki au?
That's the mistake.
Ndio unasikianga?
Na nilikuwa namtembeza, sikuwa nataka kuja kwa ofisi juu kwa angekuja huwezi jua wale watu wanafanya kazi na kina.
But mimi nitakwambia, unaona mimi, kindly trust me. Mimi hakuna kitu mbaya naweza kufanyia, mimi siwezi kusaliti. Though niko na swali. Ukitoka kwa OCS uingie kwa DCI, tutafanya kazi tena pamoja?
Wacha nikwambie kwanza, unaona nilikuwa nikafanya kazi kwa hiyo pole juu sikuwa naanza kusema oh, OCS umeenda field unafaa kuwe kwa ofisi. Najua kwanza najua nilikuwa natoka kwa duty yangu, nafaa nikuwe kwa station. But niliona hii kesi haingefika huko. Lakini nikaona hii ni kesi sensitive, let me deal with it. Huh? So sasa hii nikipewa, unajua sasa hii ya DCI ni kuwa vile true.
Yeah.
Huh? Kwanza kazi tunaweza fanya vizuri.
Na watakufuta, watakufuta.
Inaweza fanyika. Yeah? Sasa kesi ikinishika hakuna kitu kingine. Si eti kufutwa, unafungwa. Na hakuna kitu uchungu, acha nikwambie. Kama ni wewe umekuwa na pingu alafu hiyo pingu uwekewe na askari mwenzako, kwanza you are junior. Uwekwe pingu hivi, unapelekwa ndani. It's very painful. Lakini we shall fight.
Hiyo pesa ndio inanipea stress.
Sasa ni stress. Let me tell you.
Umefikisha 100?
Bado. Unajua sina wale marafiki tunasema tunaongea naye. Unajua polisi ofisa na marafiki wale wanakuchangia ama nini. So ni wewe una fight. Na hii kitu inani affect hadi kwa familia. Acha nikwambie. Inani affect.
Naona jana ulikuwa venye tulikuwa tumekuja live jana. Pia tunaweza organize kama tunaweza ingia live bado tuongelelea about the same, tuone watu kama tunaweza, na sijui watachukulia aje, lakini si wewe unaomba usaidizi kwa watu, sijui utaichukulia aje. Juu mimi ningependa kukusaidia lakini sina uwezo. Unaona hiyo pesa nilitoa Joyce, nikarudi huyo nilimpatia 10,000, juu alikuwa na 16,000 nakumbuka.
Yeah. Yeah.
Nilitoa 10,000 yangu nikapatia huyu. So ile pesa kidogo napatia. Alafu siku hizi unaona venye views tumepigwa. Siku hizi watu wanasema ayo mambo imekuwa mambo. Yaani siku hizi kuna vitina mingi sana.
Ni kubaya.
Unaona? So hata mtu mwenye anafanya kazi legit inaonekana bado tu ni kama ni ukora anafanya. Kama si tunajikakamua kufanya kazi ambayo inaonekana.
Si ndio?
Lakini sasa unakuta kuna ukora, kuna mwingine sijui alibia watu pesa ya pande ingine, pande ingine pia kuna ukora ingine.
Kama hii.
Sasa hata mimi nashindwa tutaomba usaidizi wapi?
Alafu unakuja kusaidia mtu kama Joyce and then anakupeleka kwa shida.
Unasaidia mtu ndio hiyo. Yaani hawa watu wenye marafiki zetu ndio wanaharibu kile kitu ambacho kiko mbele. Anyway, tu nini hivyo tuongee mambo zingine.
Sasa naona
Acha nizime kamera at least ndio nini.
so what you do, eh? Lakini lazima nitakukopa pesa. Sasa niko na sina rafiki mwingine, ni nani?
Tena.
Nitakimbilia nitakimbilia nani?
Mi sina.
Sasa hata wewe ukinitupa sasa nitajua tu sasa Sam.
Ba kai YouTube saizi hata hatupati kitu bana. Hata
Wewe utasimama, simama na mimi hawa. Simama na mimi bana. Simama na mimi. Unless unataka kuniletea kunitembelea huko mahali nitapelekwa tu. Unajua si rahisi.
pia niko ready kutafuta hii yako hospital nini ya wakili, lakini hii nyingine ya katikati katikati unaweza jaribu kuadjust.
Hiyo tutaona tu vile tutafanya. Na unajua sasa sisi hatuna biashara. Kama mimi personally sina ile biashara ingine na naendelea mahali nini. Ile na mtu nangoja ile end month.
Sasa unajua vile payslip inaenda sahi.
Wacha tutaangalia, tuorganize tuone venye mambo itafanyika. Sawa?
Sawa.
Love, love, you showed me is time. I cannot take it for granted. Love, love, you show me, cannot deny.
Eastern TV, bringing you the best from the streets.